Leo tutazungumzia kuhusu Prank, ama kwa Kiswahili tunaita mzaha. Kuna mizaha ya aina nyingi, na mizaha haikuanza leo wala jana. Mizaha imekuwepo kwenye jamii zetu kwa kipindi kirefu sana. Hivi karibuni Watanzania wengi wameiga mizaha iliyokuwa maarufu katika nchi za bara la Ulaya na Marekani. Kupitia kutazama katika runinga, mitandao ya kijamii, imekuwa ni rahisi sana kwa Watanzania wengi kuiga mizaha wanaofanya watu waishio nchi za Ulaya na Marekani. Ipo mizaha mizuri na ipo mizaha mibaya ambayo ni hatari kabisa. Kuna mizaha ambayo inaumiza, inaleta maumivu makali, inaondoa utu wa mtu pamoja na heshima ya mtu. Ipo mizaha inayoweza kusababisha majeraha makubwa au pengine kupelekea kifo. Baadhi ya watu wanafanya mizaha hatari kwa kusudi wawe maarufu na kuonekana zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Wengine hupata kipato kikubwa kwa kufanya mizaha hatari kwa jamii zao. Lakini kuna faida gani ya kupata fedha kupitia mizaha inayohatarisha maisha ya watu na kudhalilisha watu? Hivyo nitakueleza kuhusu mizaha hatari na mibaya, na pia vile vile nitakuonyesha mifano ya mizaha mibaya na iliyo hatari sana. Mizaha mibaya na hatari kabisa. Tunapaswa tujiepushe na mizaha ya namna hii kwa sababu inaweza kuhatarisha maisha ya watu wengi. Inaweza kuleta maradhi, inaweza kuleta msongo wa mawazo na wakati mwingine kupelekea kifo. Eleveta inayoondoka. Mizaha ya aina hii ni hatari kabisa kwa sababu ukimfanyia hivi mtu mwenye matatizo ya shinikizo la damu, kisukari au msongo wa mawazo, unaweza kumuua kabisa. Mizaha kama hii haipaswi kabisa kufanywa na inapaswa kukemewa na kuzuiwa. Mtoto kumpigia simu mzazi wako na kumdanganya kwamba umepata ajali mbaya wakati sio kweli. Wazazi wengine wanasumbuliwa na maradhi mengi. Kama ana tatizo la shinikizo la damu, inaweza kupanda juu kwa kasi akapoteza maisha. Ni vitu hatari tunapaswa kujiepusha navyo. Mzaha mwingine ambao ni hatari ni ule mzaha wa ding dong ditch Prank. Ni mzaha ambao watoto hugonga kengele ya mlango wa nyumba, halafu watoto hao wanafanya mzaha, wanakimbia kabla ya wenyeji wa nyumba hiyo kufungua mlango. Mizaha ya aina hii imekuwa maarufu sana katika nchi ya Canada na Marekani. Mizaha hii ya Ding Dong Ditch Prank imesababisha vifo na majeraha kwa baadhi ya watoto nchini Canada na Marekani. Nchi kadhaa za Ulaya na Afrika, baadhi ya vijana wameanza kuiga mizaha ya aina hii. Mnamo Januari 20 mwaka 2020, wavulana watatu waliuawa huko California, Marekani. Hii ni mara baada ya kufanya mzaha wa Ding Dong Ditch kwenye nyumba ya Chandra na kukimbia. Mwanaume mmoja ajulikanaye kwa jina la Anurag Chandra mwenye umri wa miaka 45 alisababisha vifo vya wavulana hao watatu. Wavulana hao walikuwa wamemtembelea mwenzao kwa lengo la kulala nyumbani kwao usiku huo, yani sleepover.
Wavulana hao walitoka nyumbani kwa rafiki yao na kwenda nyumbani kwa Anurag Chandra, ambapo mmoja wao alithubutu kutumbukia ndani ya bwawa na kupiga kengele ya mlango wa nyumba ya Chandra. Vijana hao walikuwa wakiendesha gari aina ya Toyota Prius hadi nyumbani kwa Chandra usiku huo, ambapo mmoja wao aligonga kengele ya mlango na kurudi kwenye gari. Lakini walipokuwa wakiondoka, waendesha mashtaka walisema kwamba Chandra aliwafuata akiwa anaendesha gari yake kwa kasi, akifikia kasi ya maili 99 kwa saa. Hatimaye Chandra aligonga nyuma ya gari ya wavulana hao katika bonde la Temescal na kuhama barabara na kuingia kugonga kwenye mti na kusababisha vifo vya wavulana hao. Mamlaka ya California ilieleza kwenye taarifa yao kwamba wavulana hao watatu Daniel Hawkins, Jacob Ivascu na Drake Ruiz waliuawa. Mzaha mwingine mbaya ni ule mzaha wa mtu kuvaa nguo zinazofanana na sokwe, chui au simba na kutishia watu barabarani au vichakani. Hii ni mizaha inayosababisha watu kuvunjika miguu, mikono au wengine kugongwa na magari. Kwa mfano, mtu ameshazoea kupita njia hiyo kila siku na amekuwa akipita hapo kwa miaka kadhaa bila kupatwa na tatizo lolote. Sasa siku moja ghafla anaona sokwe au chui akitaka kumvamia, lazima atashtuka na kukimbia. Baadhi ya watu wanafanya mizaha kando kando ya barabara za kupita magari, hivyo mtu anaweza kugongwa kwa kukimbia sokwe. Mzaha mwingine ambao ni hatari unaweza kupelekea ukauawa kwa kupigwa risasi ni mzaha wa kujifanya umevamia benki na kupora fedha. Mnamo mwezi Agosti 2020, wana YouTube mapacha Alan na Alex Stock walikabiliwa na mashtaka ya jinai kwa kosa walilofanya kama mzaha wa video ya YouTube. Katika video hiyo inaonyesha mapacha hao wenye umri wa miaka 23 walisema walipanga kuvaa vinyago vyeusi vya kuteleza na kukimbia katika eneo lenye watu wengi wakiwa na mifuko yenye pesa taslim, wakijifanya wameibia benki. Walizuiwa baada ya mashahidi kupiga simu polisi kwa nambari 911. Polisi hawakufurahishwa na mzaha huo na walisema vijana hao walikuwa na bahati ya kutopigwa bunduki na wananchi au askari yoyote aliyekuwa doria wakati wa tukio hilo. Lengo lao lilikuwa ni kuongeza idadi ya wafuasi na wapenzi wanaowafuatilia kwenye mtandao wa YouTube.